Sijui kurudia kaka. Asante sana.
Donna kipenzi,
Yes baby.
nafarijika sana kuwa na wewe. Najihisi ni mwanaume wa pekee sana na ni mwanaume mwenye faraja kuliko wanaume wenzangu wengine wote.
Kweli?
Kweli nakwambia. Kipenzi, unaonekana ni mwanamke wa pekee sana. Unaonekana ni mwanamke ambaye ni mlinzi kwangu. Pia napaswa sana kuwa karibu yako. Nakumbuka ulivyoniambia juzi kuhusiana na rafiki yangu Mobisco. Kwa mwanzo sikuamini, nikakuchukulia kwamba kama vile ni mtu ambaye una utani au unanitania. Ila baada ya hapo nilikuja kuamini na kugundua kwamba ulichokiongea kina ukweli mtupu. Nafurahi sana kuwa na wewe na kamwe sitoacha tena kuwa na wewe.
Usijali kipenzi. Kwanza nafurahi kusikia hivyo. Na pia usijali kuhusu hilo kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako na ni wajibu wangu kufanya haya yote. Kwa hiyo wewe kuwa na amani tu.
Kweli. Basi nikuombe kitu kimoja kipenzi.
Jambo gani tena?
Nilikuwa nakuomba kwamba kitu chochote ambacho utakiona kwangu, ambacho pia kina madhara kwangu, usisite kuniambia.
Usijali. Wala hupaswi kuniambia kwa sababu mimi najua wajibu wangu. Mimi wajibu wangu ni kukulinda wewe na kukufanya unakuwa salama muda wote. Yaani nakuomba utoe hofu kabisa. Kila baya ambalo litatokea, mimi nitakujulisha mapema tu. Sawa chibaba?
Eti.
Yeah, nipo kwa ajili yako.
Nafurahi sana kuwa na wewe.
Usijali.
Okay, sawa. Sasa hivi nitakuwepo karibu yako muda wote. Si unajua mimi sina chochote, sasa mwenzangu umepewa kipawa hicho. Anasema ukipewa kipawa tukitendee haki, si ndio?
Kweli usijali babangu.
Kimdoli changu. Acha ujinga. Okay, basi sawa kipenzi. Nimekuelewa. Basi naomba nikaoge ili nijiandae niende kwenye shughuli zangu.
Hamna shida babangu.
Okay, nakupenda.
Nakupenda pia.
Pia kama Mungu akijalia tunaweza tukapata hata nadhani unaelewa.
Ila kuna kitu umesahau.
Nitamwangamiza mtu ambaye anayefanya mapenzi kwenye nyumba za wazee wangu. Hapa cha kufanya nimtafute mpangaji mpya. Na madogo anajifanya wakombozi, nitawaonyesha.
Kitu gani hicho?
Kwani hujui?
Ah, mimi sijui, unapenda vingi sasa sijajua kipi ambacho unakihitaji.
Bana, kwani hujui ninachopendaga?
Kipenzi, wewe unapenda vingi. Sijajua kipi hicho kimoja hapo ambacho unakipenda wewe. Ah, kwa hiyo hicho tu ndo kinakufanya muda wote unazunguka, unapita huku, unatokea huku, unapita huku, unatokea huku.
Ndio.
Sasa ungenyoka tu direct kwamba nikihisi basi.
Vitu vingine sio mpaka tuseme jamani. Kwani si unajua?
Okay basi, come. Kwani utaga hili?
Thank you baby.
Vipi, umeenjoy?
Ndio.
Kweli?
Yeah.
Unadeka? Ila natamani na mimi siku moja hata nikae nisumbuliwe sumbuliwe.
Usijali kuhusu hilo.
Okay basi sawa, mimi ngoja nende nikaoge. Ni hicho tu ambacho nilikuwa nataka kukwambia.
Sawa, nenda kaoge.
Okay sawa basi. Usije ukasahau kunipigia nguo zangu pasi.
Huu ni wajibu wangu, kwa lazima nitatekeleza.
Okay sawa.
Basi nenda kaoge, mimi nakuandalia nguo.
Okay, ole wako nisikute nguo zangu zimepigwa pasi.
Ah bana, kwani unanifundisha?
Ujue.
Nyundo, ngoja nikuoneshe uwezo nilionao.
Safi sana. Ona na mimi yangu.
Je, Kaka Kipesile akitukuta tunafanya hivi, unadhani atatufanyaje?
Kili kumkichwa. Sasa kaishi kizembe.
Kaka Kipesile anakuja.
Mnashtuka nini?
Kwa hiyo bosi wangu ndio hivyo, mazingira kama nilivyokuonesha, mazingira ya ndani umeyaona, unahisi umefurahi bosi wangu. Kwa hiyo ndio hivyo bosi wangu, lete neno.
Sio mbaya, nimepapenda.
Ya.
Na vipi kuhusiana na maji, labda umeme inakuwaje?
Yaani masuala hapa ya maji, maji yako fresh kwa sababu hapa kuna bomba la kwanza, kuna bomba la pili, alafu kuna bomba la chooni. Kwa hiyo kuhusu maji mambo yapo fresh kabisa.
Oh.
Usiwaze bosi wangu.
Sawa, nimepapenda, Pazuri.
Ndio.
Na usalama pia, maana si unaelewa narudigi usiku, kwa hiyo vipi kuhusiana na usalama?
Ah, usalama usiwaze. Kuna mabodyguard hapo. Mabodyguard wapo watakulinda kabisa kama kutakuwa na tatizo, mazingira yatakaa sawa. Na mambo mengine, kuna swali lingine. Unafanya kazi?
Yeah, nauza duka.
Kazi gani?
Yeah.
Ah, sawa. Basi kutakuwa na pikipiki. Pikipiki hiyo ni bonus bosi wangu.
Wewe? Oh.
Yaani hiyo pikipiki itatumika tu, yani matumizi mengine ya kwenda kazini nini kurudi. Kifupi itakuwa ya kwako.
Oh.
Hata kama labda umejitafuta umejipata unaama nayo, unaruhusiwa.
Ah.
Bosi wangu.
Sawa.
Sahihi bosi wangu. Wala usijali.
Aya, nimepapenda.
Huyu nani tena? Namba ngeni. Halo. We nani, Nyerere ama nani?
Naongea na nyie mnashtuka nini? Halafu hivi mlivyokaa, mtu akija anaweza akasema ni watoto, kumbe shida tu.
Kumbe ni wazee au ni mbuni mamdogo au basi.
Eh? Nyie. Unasemaje wewe Nyauba? Wewe. Wewe Nyauba wewe. Umekuwa lini unanijibu utumbo wewe? Wewe mtoto mshenzi wewe. Wewe. Nyie siku hizi mmeanza kunipanda kichwani, si ndio? Naongea na nyie. Mnanizoea siku hizi eh? Mbavu. Nyumbani. Nenda nyumbani. Nyumbani. Pumbavu. Ara. Nyie yani siku nikiwashika nyie nitawafinya finya pumbavu zenu nyie.
Bwana mimi nina kazi bwana, subiri. Wewe una hela ndugu yangu. Wewe toka juzi rafiki yangu hela una, kila siku unajizungusha tu. Niache bwana, subiri basi kidogo basi, subiri basi, tutaongea zaidi. Subiri kwanza, niache kwanza. Ah, sawa, haina shida. Kwa hiyo ndo hivyo bosi wangu. Kama unavyoona mlango ndo kama hivyo. Huu mlango hujapakwa rangi, huu mlango umesikimiwa. Kwa hiyo ndo hivyo bosi wangu. Bosi.
Oh, vipi?
Ah, safi bwana. Bwana mimi naona bora niwaache muendelee taratibu zingine. Bosi ni
Ah, ndo wewe?
Haya, ndo mimi.
Ah, mimi ndo baba mwenye nyumba ya nyumba. Ah, kama unavyojua. Najua dalali kila kitu kashakwambia. Basi tusongee sana, tuende ndani.
Ndio. Kwa hiyo tunamalizana papa?
Kila kitu kimekaa.
Tunamalizana. Wewe Mkolombia?
bosi.
Njoo kwanza.
Haina shida.
Mimi silali na madeni.
Haina shida bosi wangu. Ah, bosi wangu hauna baya. Ukifa uozi na ukioza basi unuki. Bosi, basi mimi naondoka bwana.
Hapo kwako.
Haya, asante.
Ah, asante asante.
Haya.
Ah, asante sana.
Karibuni.
Asante mke wangu. Dona mke wangu.
Yes baby.
Nadhani huyu unayemwona mbele yako humfahamu.
Yeah.
Okay, sawa. Sina budi kuchukua muda huu Kutambulisha kijana ambaye yuko mbele yako. Mke wangu,
Yes baby.
huyu ndo mgeni wetu wa leo. Yaani nikiwa na maana kwamba huyu ni rafiki yangu mkubwa sana. Huyu ni rafiki yangu ambaye tunapendana sana. Ukimwona yeye ni sawa umeniona mimi, na ukiniona mimi ni sawa umemuona yeye. Natumai hata wewe siku akija hapa asiondoke bila chochote kitu.
Karibu sana shemeji.
Ndio, nimefurahi sana kukufahamu shemeji.
Hata mimi pia nimefurahi pia.
Kae ndugu yangu, huyu ndo mke wangu. Nafurahi kuona mmefahamiana sasa. Natumai kuanzia leo tutakuwa mapatna, ndugu. Hata mke wangu ukimwona akija hapa nyumbani haondoki bila chochote kitu.
Kabisa shemeji, utakuwa unajisikia kama upo nyumbani.
Rafiki yangu Mark, naomba nikupe shukrani na pongezi za dhati sana kwa sababu hili jambo ulilofanya ni nusra kwa mwanadamu. Hata kwenye vitabu vya dini imeandikwa. Umefanya jambo la muhimu na sahihi kunikutanisha mimi na shemeji.
Unajua nini ndugu yangu? Huwa napenda kusema kwamba ni bora nioe mapema kuepukana na dhambi zisizokuwa na faida. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi naepukana na dhambi. Ndio maana nikaoa binti huyu hapa. So binti mke wangu.
Asante sana kaka, umeoa. Kaka umeoa, kaka umeoa, kaka. Umeoa.
Alafu na kitu nilikuwa nimesahau. Pole na kazi kipenzi changu. Na si unajua nakupenda sana kipenzi changu. Yaani wewe ndio furaha yangu na mimi nipo kwa ajili yako. Pole sana babangu.
Mimi naelewa. Pia natambua. Bila shaka ni furaha yangu sana mimi kuwa karibu yako.
Jamani.
Kiukweli nakupenda sana.
Nakupenda pia babangu.
Jamani, mbona mnataka mfanye kama mpo India jamani, kwenye bustani ya Eden eh? Msitufanye sisi wengine tukaonekana mayatima wa mapenzi.
Unajua nini Cry? Huyu ni shemeji yako. Unajua huyu ameshazoea kuwa karibu na mimi. Kwa hiyo ndio maana unakuta kidogo hapa amejisahau kwa kujua kama kuna mgeni. Kwa hiyo usinielewa nafikiri.
Usijali shemeji.
Bluetooth device connected successful.
Wazungu ndo nasema hivi. Unaelewa?
Shemeji, nilikuwepo.
Haya, shemeji karibu sana eh.
Sawa ndugu yangu Mark. Nilikuwepo ndugu yangu.
Hamna shida ndugu.
Haina shida.
Basi sawa.
Sawa.
Mzee.
Hey babe, mambo? Safi za kwako? Salama, umeshindaje? Uko poa, umefanyaje? Oh, kumbe. Pole na kazi. Masiala bana, usiniambie ya kweli hayo. Yeah. Mm. Mm. Hamna shida, nakupenda na ndio maana nakupendaga.
Nami niko tayari kwa lolote pia. Yaani sitaki kusikia lolote. Kwa sababu mimi siwezi kukuacha. Yeah, siwezi. Ndio mume wangu. Wow, nakupenda mimi. Okay, nafurahi kusikia hivyo. Kweli nakupenda, yani ndio maana kwa sasa hivi yani sitaki ni waliokuumiza watajua wenyewe. Mimi kikubwa uko na mimi, kifupi nakupenda. Hamna shida, nakupenda sana. Yeah, kwa nini nisikupende jamani? Napo hujanipigia tokea asubuhi, nilikuwa nahisi nafanyaje? Na nimevurugwa. Oh, wow. Kweli. Yeah, nimetoka. Yeah.
Yeah.